Klabu ya Simba awali ya yote, napenda kuwashukuru sana mashabiki wake ambao mmeendelea kuisupport timu yenu na timu yenu nadhani mmeona tukiendelea kuimarika kadri siku zinavyozidi kwenda, na leo hii tumekuja na kitu ambacho ni cha ziada. Kwa nini nazungumza ni cha ziada? Tunarudi kwa mashabiki wetu. Moja kati ya wajibu mkubwa wa mashabiki wa Simba ni pamoja na kuisaidia timu yao. Kushabikia ni la kwanza, lakini pia kuisaidia timu yao. Kuisaidia kwa njia gani? Mojawapo ya njia muhimu ya kuifanya ni kununua bidhaa au kutumia huduma za klabu yao. Unaponunua bidhaa, huduma au kitu chochote ambacho kimebuniwa na klabu yetu, inaisaidia klabu kuendelea kujijenga kwenye mifumo yake ya kifedha ili iweze kujiendesha. Ni wazi kabisa kwamba uendeshaji wa vilabu vya soka ni gharama kubwa sana. Ili tuwe na kocha bora, ili tuwe na benchi la ufundi bora, tuwe na wachezaji tunaowataka, wachezaji wakae vizuri, wachezaji walipwe mishahara, walipwe posho, wasafiri, warudi. Nadhani unaweza kuona jinsi ya upana mkubwa wa uendeshaji wa klabu hizi, na ndio maana utakuta klabu yenu bajeti yake kwa mwaka ni bilioni 24, ni hela nyingi sana. Na moja kati ya eneo ambao mashabiki mnashiriki na nyinyi ni kwenye bidhaa na huduma za klabu yenu. Kwa tulianza mwaka huu, tulikuja na wazo la shabiki bingwa ambao mashabiki na wapenzi wa soka wanashiriki na kujishindia fedha taslimu pamoja na safari na tiketi za mechi. Lakini safari hii kuelekea sherehe za mwisho wa mwaka, Simba imeona ije na kitu kikubwa zaidi. Na kwa kuwa Simba, tunapomzungumzia Simba tunazungumzia ni mfalme wa nyika, ndio maana tukaja na idea inasema ni Mfalme Shangwe. Mfalme Shangwe ni nini? Mfalme ni Simba. Shangwe ni nini? Ni shangwe za kuelekea mwisho wa mwaka. Kwa hiyo tumekuja na shindano hili ambalo litakuwa na jumla ya zawadi za fedha taslimu zisizopungua milioni 500. Lakini pia utaweza pia kujishindia tiketi za mechi za Simba zote za home and away. Kwa hiyo itatoa fursa pana sana kwa mashabiki wanaoshiriki na watu wote ambao watapenda kushiriki kuweza kushinda vitu mbalimbali. Lakini jingine ambalo ni bora sana ni pia jezi za klabu ya Simba. Kwa hiyo pia angalia jinsi ambavyo unaweza kushiriki kwa kiwango kidogo, lakini ukapata vitu vikubwa kama jezi, safari za klabu au kujishindia fedha taslimu. Tuseme wazi kwamba Simba inaamini kwenye mashabiki wake kuwa na faida, na hii ndio inaleta ule msemo wa Simba tunasema mashabiki wetu wenye faida, kwa sababu kama itakuwa ni shabiki ambaye yeye analalamika, anaeleza vitu anavyovitaka, lakini naye hashiriki kwenye kuisaidia timu, basi inakuwa ni ushabiki usiokuwa na faida. Kwa hiyo kwa mashabiki wetu ni faida ambayo tunaamini Simba mashabiki wake wote ni wenye faida, lakini hata watu wote wenye mapenzi ya soka wenye faida. Mfalme Shangwe ni shindano la kushiriki ili uweze pia kusaidia maendeleo ya soka. Eneo mojawapo ambalo litafaidika na mapato yatakayotokana na Mfalme Shangwe ni soka la vijana. Tujue wazi kwamba Simba ni klabu ambayo mwaka huu tuliwekeza kwenye kutafuta vijana bora kabisa, na tuna timu nzuri sana ya under 17 ambayo tuliifanyia mchakato wa kuikusanya, kuitafuta kwenye mikoa mingi sana ya Tanzania. Na kwenye timu ile, kwa hapa tu mfano, ina wachezaji 15 kwenye timu ya Zanzibar iliyoshinda ubingwa wa under 15 ya CECAFA. Kwa mnaweza mkapata picha ya ubora wa kikosi cha Simba cha under 17. Kwa hiyo watoto wale tunataka tuwatengenezee misingi imara ya kuweza kucheza soka endelevu ili timu yetu hii tunayoipenda iweze kuja kuwa na wachezaji walio bora sana. Kwa unaweza kuona jinsi gani Mfalme Shangwe inaunganishwa na maendeleo ya klabu yetu kutokana na ushabiki wenye faida. Tunapozungumzia Simba yenye uwezo wa kuchukua kombe la Afrika, tunazungumzia Simba yenye uwezo wa kutengeneza vipaji toka ndani. Na wachezaji wanaokuwa toka ndani wanakuwaga ni watu ambao wachezaji wako very committed, Kwa sababu wanakuwa na mapenzi ya timu ya dhati kabisa, wanakuwa wanaielewa klabu yao kwa sababu wamekulia ndani. Lakini pia klabu zetu zina wajibu wa kuendeleza na kukuza vipaji vipya badala ya kuchukua tu wachezaji ambao wako tayari. Kutokana na hili, ndio maana tukaona ni lazima tubuni mikakati ya kutengeneza timu nzuri ya vijana, lakini tutengeneze pia misingi imara ya kifedha kwa ajili ya malengo yetu haya kuweza kufikiwa. Niwashukuru sana mashabiki wa Simba, lakini pia mashabiki wenye faida wa Simba na mashabiki wa soka Tanzania, na tunawakaribisha sana kwenye Mfalme Shangwe tukielekea kwenye sherehe za mwisho wa mwaka. Kupitia mkutano huu niwatakie kila la heri za kipindi hiki cha kuelekea mwisho wa mwaka, ili muwe mna furaha, na tunaamini kabisa kwamba tutaendelea kujitahidi kadri tunavyoweza Simba iwe ni sehemu ya furaha yenu kuelekea mwisho wa mwaka huu. Asanteni sana. Klabu ya Simba awali ya yote napenda kuwashukuru sana mashabiki wake ambao mmeendelea kuisupport timu yenu. Na timu yenu nadhani mmeona tukiendelea kuimarika kadri siku zinavyozidi kwenda. Na leo hii tumekuja na kitu ambacho ni cha ziada. Kwa nini nazungumza ni cha ziada? Tunarudi kwa mashabiki wetu. Moja kati ya wajibu mkubwa wa mashabiki wa Simba ni pamoja na kuisaidia timu yao. Kushabikia ni la kwanza, lakini pia kuisaidia timu yao. Kuisaidia kwa njia gani? Mojawapo ya njia muhimu ya kuifanya ni kununua bidhaa au kutumia huduma za klabu yao. Unaponunua bidhaa, huduma au kitu chochote ambacho kimebuniwa na klabu yetu, inaisaidia klabu kuendelea kujijenga kwenye mifumo yake ya kifedha ili iweze kujiendesha. Ni wazi kabisa kwamba uendeshaji wa vilabu vya soka ni gharama kubwa sana. Ili tuwe na kocha bora, ili tuwe na benchi la ufundi bora, tuwe na wachezaji tunaowataka, wachezaji wakae vizuri, wachezaji walipwe mishahara, walipwe posho, wasafiri, warudi. Nadhani unaweza kuona jinsi ya upana mkubwa wa uendeshaji wa klabu hizi. Na ndio maana utakuta klabu yenu bajeti yake kwa mwaka ni bilioni 24, ni hela nyingi sana. Na moja kati ya eneo ambao mashabiki mnashiriki na nyinyi ni kwenye bidhaa na huduma za klabu yenu. Kwa tulianza mwaka huu tulikuja na wazo la shabiki bingwa ambao mashabiki na wapenzi wa soka wanashiriki na kujishindia fedha taslimu pamoja na safari na tiketi za mechi. Lakini safari hii kuelekea sherehe za mwisho wa mwaka, Simba imeona ije na kitu kikubwa zaidi. Na kwa kuwa Simba, tunapomzungumzia Simba tunazungumzia ni mfalme wa nyika. Ndio maana tukaja na idea inasema ni Mfalme Shangwe. Mfalme Shangwe ni nini? Mfalme ni Simba. Shangwe ni nini? Ni shangwe za kuelekea mwisho wa mwaka. Kwa hiyo tumekuja na shindano hili ambalo litakuwa na jumla ya zawadi za fedha taslimu zisizopungua milioni 500. Lakini pia utaweza pia kujishindia tiketi za mechi za Simba zote za home and away. Kwa hiyo itatoa fursa pana sana kwa mashabiki wanaoshiriki na watu wote ambao watapenda kushiriki kuweza kushinda vitu mbalimbali. Lakini jingine ambalo ni bora sana ni pia jezi za klabu ya Simba. Kwa hiyo pia angalia jinsi ambavyo unaweza kushiriki kwa kiwango kidogo, lakini ukapata vitu vikubwa kama jezi, safari za klabu au kujishindia fedha taslimu. Tuseme wazi kwamba Simba inaamini kwenye mashabiki wake kuwa na faida. Na hii ndio inaleta ule msemo wa Simba tunasema mashabiki wetu wenye faida. Kwa sababu kama itakuwa ni shabiki ambaye yeye analalamika, anaeleza vitu anavyovitaka, lakini naye hashiriki kwenye kuisaidia timu, basi inakuwa ni ushabiki usiokuwa na faida. Kwa hiyo kwa mashabiki wetu ni faida ambayo tunaamini Simba mashabiki wake wote ni wenye faida, lakini hata watu wote wenye mapenzi ya soka wenye faida. Mfalme Shangwe ni shindano la kushiriki ili uweze pia kusaidia maendeleo ya soka. Eneo mojawapo ambalo litafaidika na mapato yatakayotokana na Mfalme Shangwe ni soka la vijana. Tujue wazi kwamba Simba ni klabu ambayo mwaka huu tuliwekeza kwenye kutafuta vijana bora kabisa, Na tuna timu nzuri sana ya under 17 ambayo tuliifanyia mchakato wa kuikusanya, kuitafuta kwenye mikoa mingi sana ya Tanzania. Na kwenye timu ile, kwa hapa tu mfano, ina wachezaji 15 kwenye timu ya Zanzibar iliyoshinda ubingwa wa under 15 ya CECAFA. Kwa mnaweza mkapata picha ya ubora wa kikosi cha Simba cha under 17. Kwa hiyo watoto wale tunataka tuwatengenezee misingi imara ya kuweza kucheza soka endelevu ili timu yetu hii tunayoipenda iweze kuja kuwa na wachezaji walio bora sana. Kwa unaweza kuona jinsi gani Mfalme Shangwe inaunganishwa na maendeleo ya klabu yetu kutokana na ushabiki wenye faida. Tunapozungumzia Simba yenye uwezo wa kuchukua kombe la Afrika, tunazungumzia Simba yenye uwezo wa kutengeneza vipaji toka ndani. Na wachezaji wanaokuwa toka ndani wanakuwaga ni watu ambao wachezaji wako very committed, kwa sababu wanakuwa na mapenzi ya timu ya dhati kabisa. Wanakuwa wanaielewa klabu yao kwa sababu wamekulia ndani. Lakini pia klabu zetu zina wajibu wa kuendeleza na kukuza vipaji vipya badala ya kuchukua tu wachezaji ambao wako tayari. Kutokana na hili ndio maana tukaona ni lazima tubuni mikakati ya kutengeneza timu nzuri ya vijana, lakini tutengeneze pia misingi imara ya kifedha kwa ajili ya malengo yetu haya kuweza kufikiwa. Niwashukuru sana mashabiki wa Simba, lakini pia mashabiki wenye faida wa Simba na mashabiki wa soka Tanzania, na tunawakaribisha sana kwenye Mfalme Shangwe tukielekea kwenye sherehe za mwisho wa mwaka. Kupitia mkutano huu niwatakie kila la heri za kipindi hiki cha kuelekea mwisho wa mwaka, ili muwe mna furaha, na tunaamini kabisa kwamba tutaendelea kujitahidi kadri tunavyoweza Simba iwe ni sehemu ya furaha yenu kuelekea mwisho wa mwaka huu. Asanteni sana. Na wajibu.
Nasra Kitana, karibu.
Nani mwite George? George White.
Sio, nilikuwa naomba kufahamu hiyo mshabiki shangwe, yani wanashiriki vipi?
Mfalme Shangwe.
Mfalme Shangwe wanashiriki vipi kama shabiki?
Sawa. George
Jingine? Sada.
Nani mwana kuuliza? Ahmed. Bravo.
Sio, limetajwa dau nono hapa la milioni 500 kwenye
Fedha hizo za kushindaniwa jumla.
Mfalme Shangwe. Okay. Inagawanyika vipi? Kwa sababu mashabiki wa Simba wanafahamika ni wengi na kuna takwimu zinasema Simba ndio na mashabiki wengi hapa Tanzania. Pengine milioni 500 atanufaika mmoja ama tagawanyika vipi?
Karibu.
Yani ni swali zuri sana. Shindano hili la Mfalme Shangwe litaenda kwa wiki 3. Mfalme Shangwe. Kwa hizi ni fedha taslimu za kushindaniwa kwenye kipindi cha wiki 3 kwenda mbele toka hapa tulipo. Lakini kujibu tena swali jingine ni kwamba mshiriki yote ambaye angependa kushiriki atatumia namba ya kampuni, nadhani imetajwa hapa, ambayo ni 909192. Yeah? Then kisha tayari unakuwa umeshiriki kwenye Mfalme Shangwe. Kwa hii ni wote tunatumia mitandao na tunajua mitandao inafanya kazi. Kwenye namba ya kampuni unaenda hapa, yes, kwenye 909192. Yeah. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba ni zawadi za cash zinazofikia milioni 500 na ni shindano la wiki 3 tangu leo hii tunapoongea hapa. Yeah. Yeah, hii ni swali zuri Diego. Moja ya jambo la msingi ndio maana nimeelezea, unajua mara nyingine unakuwa tu unataka ushinde, yani pale lengo lako linakuwa ni kupata ile zawadi, ule ushindi wako na la kwanza. Lakini ndio maana sisi nimezungumzia sana wazo la shabiki wa faida. Maana yake ni kwamba unaposhiriki pia kichwani mwako unasema mimi kama shabiki hapa sasa ninatoa mchango kwa timu yangu kwa ajili ya maendeleo ya soka ya vijana na kuweza kufanya timu yangu iweze kufikia Malengo yake makubwa sana. Mashabiki kwa mfano Diego, niseme tu wazi, huwa wanataja majina ya wachezaji wa kusajili. Na unajua jinsi dunia ilivyoenda sasa hivi ni kwamba mashabiki wana uwezo kuingia kwenye transfer market, si ndio bwana? Akaangalia mchezaji huyu mkataba wake unakaribia kwisha. Mimi simu yangu imejaa inbox ya wachezaji ambao mashabiki wanadhani anakutumia tu bwana, mchezaji huyo hapo msajili. Lakini mchezaji yule ana gharama za kuweza kusajiliwa. Kwa hiyo ushiriki wa shindano kama hili sio tu kwamba unamwezesha shabiki kushinda yeye mwenyewe, lakini pia anakuwa anaiwezesha klabu yake kujenga uwezo wake wa kifedha. Moja ya changamoto kubwa ambazo tunazozipata kama vilabu vya Tanzania ni uwezo wa kushindana na vilabu vya Afrika ya Kaskazini, nchi ambazo kimantiki, ukiangalia nchi kama Misri kwa mfano. Misri ni kati ya nchi zenye idadi ya watu kubwa barani Afrika. Kwa maana yake ni nini? Kwamba wana watu wengi wanaoweza kuchangia vilabu vyao kwa kujenga uwezo wa kifedha. Niwapeni mfano mwingine. Mechi yetu na Wydad, tiketi ya bei ya chini ilikuwa inauzwa 20,000. Kwa tuanze kupata picha kama Watanzania, mashabiki wenye faida. Tunapozungumzia vilabu vyetu kushindana na vilabu vile, tuanze kufikiria pia kwenye swala la uwezo wa kifedha. Kwa kama tiketi ya Simba na Wydad ni 20,000 bei ya chini, bei ya juu shilingi 280,000. Na kuna watu kumbuka wanalipia mwaka mzima. Kwa hiyo mpira kimantiki jamani ni hela nyingi sana. Kwa hiyo ni lazima pia mashabiki nao wawe sehemu ya kuwezesha vilabu kuweza kujitegemea. Na moja kati ya maeneo ambayo naamini tunatakiwa kuyafanyia kazi kama nchi, kama wapenzi wa mpira, ni kubadilisha ushabiki wetu kwa ushabiki wenye faida ili kuwezesha vilabu vyetu kuwa na fedha za kujiendesha. Tunaenda vizuri, ni ligi namba 5 Afrika, lakini tukitaka tupande zaidi, maana yake moja kati ya eneo la kufanyia kazi ni kuhakikisha kwamba vilabu vyetu vina uwezo wa kifedha, kwa sababu huwezi ukawa na mwalimu bora bila kuwa na hela za kutosha. Ni hela nyingi sana kwa ajili walimu ambao wameshinda mataji. Kwa kifupi, unapotaka kushinda taji Afrika, mara nyingi ni vizuri ukafundishwa na mwalimu aliyewahi kushinda, aliyewahi kupita njia, anayejua njia kwa urahisi zaidi. Sisemi kwamba ambaye hajawahi kupita hawezi, lakini namna ya kung'oa visiki na miti ni tofauti na yule ambaye amewahi kung'oa visiki na miti. Mtanielewa nikisema hivi. Sasa waliong'oa visiki na miti anakuja na uzoefu. Uzoefu ni ghali. Kwa hiyo ndio maana kupitia program kama hizi tunazijengea vilabu vyetu uwezo wa kifedha. Kwa Mfalme Shangwe hatusherekei tu, lakini pia mashabiki nao wanairudishia klabu yao. Na ni muda mzuri sana kuifanya. Mwezi wa 12 shabiki yote naye anapiga hesabu yake ya mwaka, kwamba mwaka huu pia na mimi kama shabiki nimeirudishia klabu yangu uwezo wa kujiendesha, uwezo wa kuwa klabu kubwa zaidi, na ile nampa nguvu zaidi za kuweza kuzungumza, kwa sababu klabu yangu nafanya nini, naichangia. Na nadhani hii ndio sehemu nyingine tunaulizana kwanza. Okay, kabla hujaanza kulalamika, wewe ni shabiki mwenye faida au shabiki mwenye hasara kwa klabu yako? Tukitokea hapo tutaenda mbele vizuri sana. Nawashukuru sana jamani.
Asanteni jamani, karibuni tena.
Amen. Hizi mic ziko
Naam, mkutano wa waandishi wa habari pamoja na mkutano wa klabu ya Simba pamoja na waandishi wa habari unamalizika hivyo pale Masaki jijini Dar es Salaam baada ya CEO huyu si mwingine Imani Kajula amezungumza pia kuhusiana na kile ambacho walikuwa wamekusuhudia kwamba kinaweza kikafikiwa ama kikafika kwa mashabiki wa Simba. Basi ndivyo ambavyo tumeweza kumaliza hivyo, na ni kitu ambacho wewe shabiki wa Simba ama mpenzi wa soka basi unaweza ukawa unajua kitu gani cha kufanya ili kuweza kuwania hayo mamilioni ambayo yametajwa hapo.